Karibu.
Nawasalimu nyote, hamjambo? Bwana yu mwema wakati wote. Ninawashukuru sana kwa mapokezi mazuri ambao mlitupa. Hata wa sasa bado tuko salama, tunazidi kulisifu jina la Mungu. Mbarikiwe zaidi na zaidi. Pamoja nasi tuna viongozi wa kanisa, elders wetu.
Njoni hapa.
Elders.
Changamkeni haraka haraka.
Elders.
Hawa ni wazee wa makanisa.
Hatungeweza kutoka bila hawa.
Walifunga safari wote kuja. Shikeni microphone msalimie Watanzania.
Watanzania, asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Asante.
Waisenye Maranatha. Maranatha. Tunawapenda bure.
Asante sana, asante sana.
Pilots, mtawepo.
Pilots.
Bila wao hatungefika.
Hawa ndio wanaendesha the big machine.
Aya, choir ambassadors Kariobangi Main, let's stand. Let us just wave.
Asante sana, pungeni mikono Watanzania, mwapungie mikono kwa wingi kabisa. Punga kabisa. Punga, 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 punga.
Na mzidi kubarikiwa sana.
Bwana wabariki sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Tunashukuru sana kwa utambulisho huu, na sasa ninawakaribisha rasmi. Karibuni sana, karibuni sana. Jimbo lote la North Mara linajua mko hapa na wanawasalimia sana. Bwana wabariki kwa kuja. Asanteni kwa kukubali kuja. Asanteni kwa huduma yenu. Hawa wanatoka katika jiji la Nairobi, jiji kuu la kibiashara katika East Africa. Watoto wa mjini wanaitwa Gen Z, the rest generation. Ndio hawa, hawana mchezo, wao ni kazi tu, hawajui kurudi nyuma. Bwana asifiwe. Na hapa watapiga wimbo matata sana mbele za Bwana na kumleta mhubiri wetu, na baada ya chakula watafanya kazi kubwa sana mahali hapa. Kwa hiyo ule haraka usipitwe. Asante sana. Issenye Kwaya, mtaleta wimbo wa sadaka, lakini kabla yenu wataimba tawi la Asa la Nata. Wakimaliza Issenye mtapiga wimbo mmoja wa sadaka, na ndipo tutaleta wageni wetu rasmi, wataimba wimbo wa pekee sana, na ndipo mhubiri wetu atasimama na kuleta neno la Bwana na huduma zilizosalia. Asanteni sana. Kabla waimbaji hawajakuja, mtumishi wa Mungu yuko tayari mahali hapa. Sasa karibu. Leo tuna ibada mbili, ndio maana umesikia kuna kwaya mbili pale, tuna sadaka mbili. Sadaka ya kwanza ni sadaka ya ibada ya kawaida, tutaitoa mbele za Bwana. Masanduku yameandaliwa tayari. Niombe mashemasi wangu wa zamu, sanduku lile liko sawa, lakini lifunguliwe, lakini sanduku hili liwekwe mahali pale ili liwahudumie watu wote walioketi upande wa huku. Itakuwa ni vizuri sana. Sadaka ya pili itakuwa ni sadaka ya upendo kabisa ya kutusaidia kusema bye bye kwa Kariobangi Kwaya. Bwana asifiwe sana. Si mmeelewa vizuri? Si mmeelewa sawa sawa? Kwa hiyo sadaka ya kwanza ni sadaka ya ibada, uitoe kwa unono wote ambao Mungu amekujalia, ndivyo utakavyobarikiwa. Baada ya hapo tutafanya sadaka maalum itakayotusaidia kuwashika mkono wa kwaheri wageni wetu kutoka katika taifa la Kenya. Asanteni kwa kuelewa. Kwa hiyo baada tu ya sadaka hiyo tutakusanya ile sadaka.